Ndugu zangu, miradi hii kama wizara naomba tuitafsiri, tusichukue miradi kama miradi. Nataka kujua ile tafsiri yake. Tafsiri yake ni nini katika jamii? Tafsiri yake ni nini katika ajira? Tafsiri yake ni nini katika uchumi? Tafsiri yake ni nini katika teknolojia yetu? Hii miradi lazima tujaribu kuitafsiri, maanake unajaribu ku open up wigo mpana na kuangalia mradi kama mradi wa Digital Tanzania, what is the output, what is the impact, na impact yake inaenda katika maeneo yapi? Sasa hapo ndo tunatofautiana kuchungulia fursa. Hizo ni fursa, ni fursa za ajira, lakini uchumi pia, lakini vile kwa sababu activities ambazo zinaenda kufanyika zinaenda kuchochea ukuaji wa uchumi, kwa sababu kuna transactions zitaendelea pale. Lakini vile vile hizi ni systems. Systems maana yake kwamba tunaenda kupata wataalamu wetu kujiengage 24/7 kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya kazi. Maana yake hapo teknolojia yetu inazidi kupanda, kwa sababu wanakutana na vitu vigeni kila siku na kujifunza. Lakini kwenye jamii kuna nini? Kuna impact gani katika huu mradi? Kwa hiyo maana yake kwamba sisi tunapochukua sasa Digital Tanzania, tunapoenda kuielezea kwa Watanzania, wanatakiwa Watanzania wasikie kitu ambacho kinaenda kuwagusa. Mtanzania asiposikia kitu ambacho kinamgusa, manake hakuna. Sasa Watanzania wataguswa vipi? Sisi tunatakiwa kuwa mabalozi namba moja. Sisi tunatakiwa kujua mradi maana yake na scope yake vizuri. Tukishaujua sisi ndo tutaenda kuwa mabalozi wa kwanza, alafu baadaye linapokuja kuingia kwenye implementation, karibia kila Mtanzania anakuwa aware. Creation of awareness. Kwa hiyo ni muhimu sana haya yote kuyazingatia na kuyaona hivyo.